But since amejam, do you know what she did? Alicall another guy, niko hapo nimekaa chini. Alicall another guy akuja amfixie nini? Amwekee bulb.
Hawezi kuambia umfixie ama ulikuwa mfupi maybe.
Hata kama niko mfupi kuna stool inaweza kanyaga.
Mambo vipi? Welcome to Mulika CG Trading. Unajua una pesa na una kazi, unahitaji pesa ya matumizi.
Every member must follow.
Uko na smartphone, unataka ufanye online business.
A legit way to make money off your PC, then this video is for you.
Unajua unaanzia wapi? Acha nikuelekeze. Unaona hapa kando hapa
I will introduce you to a trading platform called CG Trading where we can make lots of money simply following their trading predictions.
unaweza tengeneza pesa kila siku.
Click on the link below to create
Hii ni online business unaweza fanya, una join through link. Kuna link nimekuwekea kwa comment section, ama for more information unaweza piga kwa namba ya simu iko hapa hivi.
Making your money as soon as possible.
every member must follow.
Okay, so this trading platform
This trading is
Pesa, pesa, pesa.
is trading prediction.
Hello guys, welcome to JohncenaSilverTV and I'm the co-host MercyJunne. Today we have our guest here, he's an amazing guest. Let me introduce himself.
Hi guys, my name is Josh, Josh254, aka Wizzy B. Yeah, I'm a just confused element. I don't know, mi sijui I don't know what I do.
Unafanya nini in life like?
Mi nafanya vitu mingi. I have tried to sing, nimefanya acting, and but right now what I'm doing is hairdressing and na yeah, and YouTubing.
Okay. Kuna hii song nimesikia imetrend, Stella.
Ngoja, still in trend.
Of course, yes. So nataka kujua hiyo song ni ya ukweli, ni true story ama ni song tu uliimba just kuentertain watu?
First, hii song nilifanyanga 2015 and I only did audio. And then after kufanya audio, hiyo story, hata hiyo story hiyo song nikamaliza, like venye nimekuambia, nilikuwa najaribu kutafuta path. And hiyo time nakumbuka nilikuwa na go through a lot kwa sababu it was after my first heartbreak and si kuanga na mtu ati mwenye ninaweza enda kuongea na yeye about sijui heartbreak nini, unaelewa tu wanaume.
Okay.
So the only way yenye nilikuwa nayo ya kuexpress what I'm feeling ama kutoa kenye na feel, it was through writing.
That song.
So what I did, I wrote a song.
So ni song yenye umepitia, is a true life story?
I can say it's about 90% true story.
90%.
Yeah.
So tuelezee hiyo sad story ni gani? Ni heartbreak gani uligongwa nayo?
Ngojea kwanza, umeipenda?
Yeah, of course.
Umeipenda? Umewahi heartbreakiwa?
No.
Hujai heartbreakiwa? Okay, kama hujai heartbreakiwa my dear, omba Mungu usiwahi heartbreakiwa kwa sababu is the most painful thing yenye naweza kuambia nime experience kwa life. So ilikuwanga ni enda kuanzisha tu kitambo, it was around 2013 hapo. Hiyo time sikuwa nime relocate to Nairobi. Hiyo time nilikuwa ninakaa place inaitwa Suswa, sijui kama unajua.
Suswa Narok.
On your way to Narok.
So ni Masai.
Yeah, mimi ni Masai.
Okay.
Ndauo typical. Oyayo siyayo. Oh. So ni after nimemaliza chuo, nimeanza hustling. Nikianza anza hustling, I remember that time nilikuanga nimesetting ka job kangu ka kwanza. Nilikuwa nauzanga ma movie, hizi movie za kina DJ Afro na kufidia wasee memory card, kuuza matisho, something like that hapo tu Suswa. And then that's where I got my first love. Yeah, that's where I got my first love.
So alafu kukaendaje vile ulimpata? Ulimpata kwa njia gani kwanza?
Nilikuwa nimekaa about 6 months ama tuseme almost one year. And then sasa ndio wao wakahamia, sasa ndio wao wakahamia huko. Walikuwa na kashop fulani, walikuwa wameweka tu kashop fulani hapo hivyo. And then alikuwa ni dem kitu wa mali safi.
Mali safi.
So the first day mi kwanza kumwona, by the way, I was confused kama ni Mkenya ama ni mzungu ama ni Mwethiopia, cause alikuwa mlight and then nywele and bado kaushamba kako kamenitoka, so sikuanga naweza kudifferentiate between nywele na mawig, unacheki.
Oh, okay.
And then sasa venye the first appearance venye alikuwa, she was an angel. So walikuwa na kashop Definitely lazima tu ningeanza na kukuwa customer kwa hiyo shop yao ndio at least nipatange Yeah, ndio a way to start and pole pole tu hivyo, nikaenda na nikawin na tukaanza kudate.
Ndio muapproach.
Yeah, so haikuanga ati that hard. Sitakudanganya ati ilikuanga that hard kumwin ama nini.
Ulimkatia aje?
Nilimkatia aje? Nilianza, walikuanga na kashop kakuuza green, hizi green grocer, mama sukuma, nini, and then hapo ndani bado walikuanga wanapika githeri, maharagwe, nini. So ungeenda tu upikiwe tu hapo hivyo na ukule. So kenye nilifanya sasa hapo ndipo nikapamark pa kukulanga lunch sasa. Na ukikula hapo lunch sasa uko na time ya kuongea ongea na yeye. So that's how it started. Alafu the fact that ni Suswa and hiyo mtaa mi tu ndio nilikuwa msee ako na swag.
The brown boy.
Achana na brown boy kwa sababu Wamasai ni weupe, si ati mimi tu nilikuwa mweupe, but swag. Ni mimi tu nilikuwa na swag, nilikuwa boy ako na swag. So kuna venye tulikuwanga tunaingiana pia yeye. Juu yeye pia ni kukuja alikuwa amekuja, alikuwa ametoka place inaitwa Mai Mahiu, sijui kama unajua Mai Mahiu.
Mm.
Yeah, and then alikuwa dem amechanuka sana kuniliko. Mi like venye nimekuambia ndio nilikuwa nimemaliza
Fourth.
high school, ndio nimekuja kuanza hustling. Na nimesomea, nimezaliwa Umasaini, nikalelewa Umasaini, nikasomea Umasaini. So hata hiyo kutokea kufika mtaani ama nini ile, as in sikuwa na hiyo exposure. Unacheki? Yeah, so tuseme Suswa was my first place yenye nilienda kwenda kusettle after, yeah, after saa nimeanza hustling na nini. So huyu dem after saa tumeanza kuingiana na yeye, alikuwa na, by the way jina yake si Stella. Stella was uni, nilitumianga tu hiyo jina Stella kwa sababu ni, yani sasa nitakwambiaje, sikutaka kutumia jina yake, sikutaka kumfanya feel so superior.
Oh, okay.
So this is how story ilianza. Na before then sikuwahi kuwa nime fall in love na anyone. I can say she was my first love.
So ulikuwa virgin?
Aha, lazima ungeniuliza hiyo kitu mbele ya kamera. Sijasema hivyo lakini we jijazie tu. And after nimeget huyu dem, you understand the power of first love. Like nilimpenda na roho yangu yote, yani ile like ningefanyanga anything, anything kabisa ndio nione, yani nimfurahishe. Unacheki? I never wanted anything than her. Like nilikuwa nataka tu yeye na yeye na yeye peke yake. So mapenzi yetu ikaanza after a while kukatiana for about 2 months hivi, akaingia boka and then tukaanza kudate.
Mm.
Tulikuwa poa sana and I can say actually she made me happy ile kabisa, and I never wanted to lose her in any way, and yeah, I never wanted to lose her. So tukadate, tulidating na yeye for about, kama umesikiza hiyo song, inakwambia maisha, dunia duara, wenye heki kasema, wenye hekima wakasema, kupata kukosa, mchezo kuigiza, kupanda kushuka kwa ulingi wa mapenzi na machozi kunitoka.
Mm.
Yeah, nilipatana naye mwanamwali kaumbika, nafsi kamsusia na moyo kampenda, nikamua ni yeye, sala kwake Mola na kujitahidi kinyama. Juu by the way nilijitahidi. Hustle naye kuget huyo demu haikuanga easy.
Ulichapa hustle kuchapa.
Nilichapa hustle, but after hustle na kuomba sana nikaget nani. So mapenzi yetu ikaanza. She gave me the best love, my first love. She was there all the time, and then yani naweza sema it was the sweetest thing naweza kuambia. So tukaendelea hivyo and tukadate for about 4 to 5 months hapo hivyo. And then I remember there is this one day, akakama akaniambia hiyo Saturday yenye inakam anaenda kuona sister yake, ambaye sister yake alifanya nini? Sister yake alideliver. So venye alisema, aliniambia sister yake amedeliver. So kwangu nilimchukulia tu nikaa sister yangu. After all nimekuambia she was my love, like Nilikuwa nampenda kabisa. Nilikuwa napenda huyo dem to a point. I remember those days ilikuwanga kama umewahi sikia hii song ni mama. She tell me kuchi kuchi yeah. I understand. Sina kwanga ni huyo mama anaimbianga mtoi. Like hiyo song ndio ilikuwanga imetoka. But all the time yenye hiyo song ilikuwa inaimba nilikuwanga ninaona, yani imagination in my head, naanza kujiona ndio huyu mimi niko kwa hao, ni majioni maybe saa 8 ama saa 6 usiku, mtu huyo amekataa kulala, nikulia tu kanalia.
So una imagine, yes, imagine.
Ni imagination sasa. So mi niko nako tu hapa hivi, mama yake ndio ameenda kitchen, amekuja na ile maji yenye kwamba amechanganya na chumvi na sukari. Yani nilikuwa nimesha settle future yangu na huyo demu. Unacheki? So venye alikuja akaniambia sister yake amedeliver, though hatukuwahi kuwa tumewahi meet na sister yake. Mwenye tu tulikuwa tumeonana onana na yeye ni madhake, na ni during hiyo time yenye ilikuwa naenda kukula kula hapo hivyo. So venye aliniambia sister yake amedeliver, na akaniambia naenda hiyo saa tu. So nikamwambia ni sawa, tutajua hiyo saa tu. So wakati saa tu ilifika ni time ya kwenda, nikajiperuza peruza tu kumfuko kidogo, nikatoa kitu tu kadogo, nikampatia, at least unaweza fanyia sis ka shopping umpeleke. Alikuwa anakaa huko Nai sasa. Sister yake alikuwa anaishi Nai Githurai 45 according to the story venye ilikuwa. Alikuwa anaishi Githurai 45 and she was to come on hiyo Saturday, aka hiyo Saturday and Sunday, arudi Sunday jioni, juu ya Monday lazima akuwe job, afungue job. So si akakuja. That was on Saturday and then Sunday na Monday. But hizo siku mbili, hizo Saturday na Sunday alikuanga mteja. Like sikuwa naweza kumreach.
Ukimpigia ni mteja.
Nikimpigia ni mteja. Saa tuko na maboys tu hapo hivyo. Like venye nimekuambia nilikuwa naona movie shop. Saa movie shop hutawaienda kwa pale kuna movie ukose nini? Hautaienda pale kuna movie shop ukose rent ya wasee.
Yeah, obvious.
Alafu understanding hiyo place ni wapi. So unapata ma idol, maboys wenye wako idle ni wengi.
Ni wengi.
Na hao maboys wenye wako idle wanakuja place hapo hivyo juu apart from kuwa nauza movie, sometimes nitaweka movie mchana to watch, ama kama hakuna movie kuna ngoma. So kuna venye tu ni ka environment kenye kana pull wasee. Unacheki? So nikijaribu kumpigia simu haigo through ya kwanza, ya pili. I remember one of my friends alikuwa anaitwa John akaniambianga, "Eh boss, labda sasa hivi unajaribu kupiga piga simu na sasa kuna mtu ako juu."
Ulifeel aje ukiambiwa hivyo sasa?
She was my love. As in singetaka hata kuimagine.
Hukuimagine hata kitu kama hiyo.
Tulikosana na huyo msee. Na nikamfukuza nikamwambia siwahi kanyanga hapo. Hizo si joke za kuniletea. And hata nikimpigia nimkose, like nilikuwa na mtrust kwa sababu mi nilikuwa namchukulia venye mi nilikuanga kwake.
Okay.
Unaona, sikuwahi amini like kuna venye hata, as in, hata sikuwahi ona any reason kwa nini anaweza ni cheat on. Unaona, cause pia mimi sikuwahi pata any reason kwa nini anaweza ni cheat on. So nilikuwa namwamini kabisa. So after nini, after sa ni hiyo Monday. Man, hiyo Monday kuna boys wangu tulikuwa tunaishi na yeye, ni homie. Alikuwa anakaa side za home, acha nimuite Bravo. Tulikuwa tumetoka na yeye area moja. So mimi nilikuwa nimemtoa home, alikuwa ananisaidia hapo kwangu kwa movie shop. And hiyo Monday ikakuwa alikuwa anakuja Nairobi kuja kuchukua mamovie. Like venye nimekwambia tulikuwa tuna deal na movie za Afro. So tulikuwa tunakuja kuzinunua huku tao, ndio tunaenda kuziuza na huko. Akakuwa anakuja kuzikujia movie. Venye alizikujia akirudi, walirudi na nani? Walirudi na ule na demu yangu saa Stella.
No boy. Okay. Hiyo ni Monday.
Hiyo Monday. Wakarudi na yeye. Akakuja, akanisalimia, alikuwa ameshika phone mpya, alikuwa ameniambia ashika phone mpya, and since kwao hakukuwa na wifi, akaniletea simu, akaniambia nimfixie, nimuinstall WhatsApp.
Okay.
And then sasa yeye akaenda kuanza kwenda kufungua shop. So kwenda nini, venye alienda sasa ameniachia simu. Niko pale na simu nikijaribu kuinstall, ndio nikaona message imeingia. The first message, Ni namba alafu imemtext "Hi sweetheart."
Naja msave that number.
Eh, hajamsave. "Hi sweetheart, ulifika?" So manzee, huu ni dem yangu mwenye hata siwezi nikataka mchezo na ile kupenda huyo msichana nampenda, anaweza kufa juu yake, unacheki? And then kuna namba hapa hivi, sijui ni ya nani na si yangu, imemtext "Sweetheart", unacheki? Manzi, hata kama ni wewe, hata kama tu unaamini mtu aje, utakuwa tu igada, utataka tu kufungua hiyo, utataka kujua ni nini inaendelea hapo ndani.
Yeah.
So mi nikafungua nini, nikafungua message.
Simu.
Wah, kenye nilipata, message ziko hapo, "I really enjoyed last night.
Heartbreak mbaya.
I wish all night can be the same, blah blah." Na dem anamwambia, "You're the sweetest thing I have ever known, blah blah blah." Machozi. Kai. Nakuambia niliishiwa na nguvu, nikakosa words, nikakuwa mred, nikakosa psyche ya everything.
Uko peke yako kwa movie shop that time?
Eh, saa hiyo hata customer akikuja akiniongelesha tunamwangalia hivi, sisikii anything.
Uko confused.
Kichwa yangu inalia ndii. Unacheki? So nikaamua nikufungua nini? Nikufungua sasa hizo text zingine sasa nianze kuziangalia.
Mbaya mbaya.
If una watch na wewe ni kijana mdogo, I will just give you a piece of advice. Usiwahi patiana roho yako yote kwa mtu mmoja, ati upatie mtu ikuwe source of your happiness ni individual.
Na depend kwa mtu.
Patia tu God. God ndio hatawahi kudisappoint.
Exactly.
So turudi kwa story. Nikafungua nini?
Wafungua simu. WhatsApp sasa.
WhatsApp ndio namuinstalia. Hizi sasa ni kwa text.
Okay, hujafungua WhatsApp bado.
Bado ni WhatsApp ndio nilikuwa namuinstalia. Nikafungua sasa hizo text zingine. Kuna mwingine alikuwa hapo ameseviwa Sami. So kufungua za Sami, Sami anamwambia kwanza, text ya kwanza iko zile, "Mbona nibebe ufala aje? Nitashinda hapa hivi nimekugojea. Usidhani mimi sina kazi ya kufanya, kama haukuji uniambia haukuji." Guy, manzi huyu ni mzee anaongelesha dem yangu hivi. Kitu hata mimi siwezi, like siwezi nikamuongelesha hivyo kulingana na vile nilikuwa nampenda. So nikaanza ku go through hizo text. To cut the story short, hu dem alitokanga kwangu Friday akienda kuona sister yake according na venye alisema, but hiyo Saturday sister yake mwenye alikuwa anaenda kuona ni that guy mwenye alimtext na new number.
Okay.
After ametoka kwa huyo msee akaenda kwa huyo boys anaitwa Sami. That was now Sunday ma morning hours. Akaenda kwa huyo msee sasa huyo Sami.
Kwa Sami sasa.
And then akatoka kwa Sami around saa 8 hapo hivyo, saa 7 saa 8. Kutoka kwa Sami akaenda kwa nani? Akaenda kwa boy mwingine.
So in 2 days alienda na maboys watatu, alienda kwa boys.
In 2 days maboys watatu. In one day two boys. Unaona? So kwa huyu boy ndio alienda akalala, ndio akaamkia nini? Akaamkia kukuja sasa Monday kurudi side za nini. So akirudi huyu boy alimletanga mpaka stage. And mind you me, hawa si wote si ati hatujuani. Najua Sami, unaona? The only mwenye sijui ni huyu mwenye alikuwa na new number. But Sami namjua na the other guy mwenye alienda kwake bado nilikuwa namjua. Tulikuwanga mabeshte. Unaona? Though hatukuanga at that close, but alikuwa beshte yangu. So huyo msee akimrudisha nini, akimrudisha na walikuwa najua tuna date.
Okay.
So akimrudisha nini, akimleta saa stage, kwa ile gari yenye alikuja kuboard, sasa hapo ndipo na huyo beshte yangu Bravo alikuanga.
Kwa gari ndani.
So dem amefikishwa kwa stage, akahagiwa, akachumiwa. So akiingishwa kwa gari ndio wakaona nani? Bravo.
Bravo.
So watu wakashtuka. Unaona, juu alijua lazima nitakuja kupatiwa nini? Lazima nitakuja kuambiwa hiyo story.
Taambiwa.
So dem akaingia, hata akashindwa kwenda kukaa next na pale Bravo alikuwa, alikaanga kwa hiyo kiti yenye ilikuwa tu hapo karibu na mlango. Unacheki? And then naye Bravo sasa, na Bravo alikuwa amekaa kwa kiti ni Nissan, so kwa ile kiti ya mwisho kwa dirisha. Unacheki? So that guy akatoka hapo Akazunguka, alikuwa anaitwa Edu. So Edu akatoka hapo akazunguka akaenda mpaka pahali Bravo alikuwa, akamgongea, akafungua.
Bravo.
Akamwambia, "Bro, uko aje?" "Niko fit. Manze nimekaa kukuomba favor. I'm very sure umeona kenye kime happen and I'm very sure kuna vitu zako zenye umejijazia. But mi nakuomba tu kitu moja. Usijaribu kuchapia nani? Usijaribu kuchapia Josh hii story cause unajua itambreak." Unacheki? Akamwambia ni sawa. So Bravo hakuanga na issue, akamwambia tu ni sawa. And then wakatoka wakakufanya nini? Ndio wakakuja sasa. Penye walifika, mi sikuchapua anything na Bravo. Hakuniambia anything. And hata after nimeona hizo text nilimuonyeshanga, but hakuniambia anything.
So ulijuaje?
Sasa nimeona text sasa. Unacheki?
Text za Bravo na huyo boy ama Bravo na Udem? Nasema sasa hapo kwa gari vile waliona.
Nimeona text za Edu na Stella, na nimeona text za Sami na Stella, and now za the new guy mwenye alikuwa ni new number. So kwa nini, kwa hiyo ya new number hiyo nikarudi mpaka kwa hiyo text. Unaona, nimemaliza mpaka kuminstall ya WhatsApp. Nikarudi mpaka kwa hiyo text. Pahali alikuwa anamwambia, "You're the sweetest man I have ever. As in, you're the sweetest man on this earth." So nikarudi mpaka hapo na nikalock hiyo simu ikiwa hapo. So venye alikuja kuniitisha simu yake, nilimpatia ikiwa hapo. Ati ukifungua hivi utajua nimeona, unaona, na utajua everything.
Aziona.
So me I was expecting something like atakuwa so sorry, mhumble, ya unacheki, kwa sababu yeye ndio amekosea, but guess what? It was opposite. Venye alichukua simu akafungua nini, akaona hizo text, kwanza akashtuka, alafu akaniuliza ati kwa nini nilikuwa naingia kwa messages zake. Bitch.
Hakufeel hata sorry as in
Yani umenicheat na wasee watatu in 2 days, but unaniuliza nilikuwa naingia kwa messages zako kufanya nini? Nikamuuliza, so huyu ndo sister yako mwenye alikuwa amedeliver ulikuwa umeenda kuona? Kaniambia, hapana, umekosea sana kuingia kwa messages zangu, haufai kuingia kwa messages zangu, sijui nini nini nini, na kuamini na kupatia mpaka simu yangu, and all you can do ni kuingia kwa messages zangu, blah blah. Nilikuwa nimejam and I'm a very hot tempered, na zangu zikipanda naweza fanya kitu yenye nitakaa regret baadaye. Sikutaka kufika hapo. So what I did, nilitoka tu nikaanza kutembea.
kwa machapo.
Suswa kuna kuanga na place, kuna kuanga na mlima mlima hivi, forest forest huko na mamawe. So mi nilienda nikaenda kukaa kwa hizo mamawe now nikifikiria what to do. But to be sincere, all I ever wanted from her ni akuja tu aseme pole. I was willing to forgive and forget na to move on, cause sikuanga na imagine naweza ishi bila huyu dem.
Au kufeel kumwacha vile uliona hizo text, nini kufeel like love ime.
Nilifeel lakini siwezi, napenda huyu dem sana.
Uko ready kumsamea na muendelee na love.
Niko ready bora tu akuje tu aseme pole. Niko ready kumsamehea na kufanya nini na kumove on. Unacheki? Sio siku nikaenda, hakuni text, hakunipigia, hakuniambia anything.
Alinyamaza.
Alinyamaza tu. So niko huko kwa mamawe, siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita. Mi nikaona hii pain manzee, mi siwezani nayo. So siku ya tatu manzee nilienda mpaka kwa hiyo shop.
Kwao sasa.
Nikamkuta nikamwambia, by the way, sikuamini unaweza nifanyia kitu kaa hiyo, but I still love you na nimeshindwa kukuchukia, so why can't you just face the reality, apologize and tuone kama tunaweza
Naweza move.
move on. Akaniambia hapana, I was giving you time kwanza utulie ndio nikuje tuongee sasa, but kama uko poa, I'm truly sorry, najua nilikuhurt and forgive me.
Hivyo tu.
That is what I wanted. Sikuwa nataka anything else, nilikuwa nataka hivyo.
Sasa ulifeel vizuri vile uliambiwa pole?
So venye aliniambia hivyo nikamwambia, by the way, haukufanya poa and I just hope hautawahi hivyo tena. Nimekuforgive na hii story utaisikia tumeongea tena, but if you really love me like I love you, please never do that again. Na hata ukifanya, please make sure sijaona ama sijajua. Akaniambia Hata hakuna cha kumake sure haujajua kwa sababu sitaifanya nini? Sitai kuonyesha tena.
Sirudi.
Unaona? As in sitaifanya hivyo tena.
Na mbona hukumuuliza reason ya kucheat ilikuwa nini?
Sikuwa nataka kujua hiyo reason.
Unataka tu pole.
Mi nilikuwa tunataka hiyo story tuisahau. Unaona? Truly like before. But now after hapo I think after hapo ndio akajua maybe huyu msee ananipenda VXS. From there akaacha kukuwa careful venye alikuwanga careful before. Angeniongelesha venye anataka, angefanya kenye anataka bila kujali venye nitafeel. Yeah, and ni huyu dem mwenye before kuambia pole itatake miaka. Unacheki? So mi nilimforgive na tukaanza kuendelea vizuri, but turudisha relationship pale ilikuanga ni ngumu, cause now from there ilikuanga ni kama nina struggle kumfurahisha, ni kama nina struggle like kukuwa na yeye, unacheki?
Okay. Mm.
As in kwake hata ajali, hata hayuko, yani angefanya tu kitu anyhow. Like nakumbuka kuna siku tulikuanga na ka very small argument. Yeah, alinicall usiku, sikupick, and then siku call back. So akajam. The next day mi nimeenda hapo hivyo, unacheki ni usiku, morning mi nimeenda hapo hivyo kwenda kumuona, nikimwambianga niliona call yako but sikuwa na credo nikupigie. But nikampata amefume hapo, najaribu kuexplain myself.
Mhm.
Ilikuwanga ni jioni, I remember well. Ilikuwanga ni masaa ya jioni hapo around 5:30 6 hapo hivyo. Ndio kagiza kameanza kuingia ingia, unaona? So hapo kwao nje bulb ilikuwa imechange. Remember mimi ni nani kwake?
Wewe ni boyfriend wake.
Mimi ni boyfriend yake. And kuna ka argument kadogo kanini ka alinicall, siku pick call, and I'm here to explain myself. Unacheki? But since amejam, do you know what she did? Alicall another guy, niko hapo nimekaa chini, alicall another guy akuja amfixie nini? Amwekee bulb.
Hawezi kuambia umfixie ama ulikuwa mfupi maybe.
Hata kama niko mfupi kuna stool inaweza kanyaga. Unacheki?